Jue moyo wangu, Ee Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. Ee Mungu, unichunguze. Asante Mwokozi, asante Roho Mtakatifu, unajua kuchunguza moyo na mawazo. Asante Mungu mwenye uweza, unajua kutafiti yaliyopo ndani yetu. Roho Mtakatifu mwenye kupeleleza, Roho Mtakatifu mwenye kuangalia ni nini kimekaa moyoni mwangu, ni nini kilichokaa ndani yangu. Wewe Roho wa Mungu una uwezo wa kujua. Neno lako linachunguza, neno lako linajua ni nini kilicho ndani yangu. Mwenye kupeleleza akili zetu, mwenye kupeleleza fahamu zetu, mwenye kupeleleza mawazo yetu. Wewe ni Mungu unayechunguza, wewe ni Mungu unayeangalia, wewe ni Mungu unayeona kama kuna majuto hayo yapo. Wewe ni Mungu unayeona njia zile za sirini. Wewe ni Mungu unayeona njia zile ambazo hazionekani kwa watu, njia zile ambazo hazionekani kwa wanadamu. Ziwazi mbele zako Bwana, ziwazi mbele zako Mwokozi. Ninakushukuru katika jioni ya leo, ninakushukuru katika saa hii, ninakushukuru katika muda huu, ninakushukuru katika wakati huu. Ninasema asante kwako Mwokozi, ninasema asante kwako Jehova, ninasema asante kwako Mtakatifu. Ninalibariki jina lako kwa ajili ya matendo yako makuu, ninalibariki jina lako kwa ajili ya wema na fadhili zako. Ninakushukuru Bwana, neema yako inatosha, neema yako ina nguvu, neema yako Bwana inaweza, neema yako Bwana ni ya ajabu. Ukachunguze mawazo yetu kupitia neno lako, ukachunguze fahamu zetu kupitia neno lako, ukachunguze yaliyo ndani, maana neno lako Bwana ndilo linalopeleleza yaliyopo ndani yetu. Ee Roho Mtakatifu, utuhudumie tena. Ee Roho wa Mungu, utuhudumie tena. Ee Roho wa Bwana, utuhudumie tena. Tuko mahali hapa, sisi ni watoto wako, sisi ni watu wako, tunakuja mbele zako Bwana, tunakuja mbele zako Mwokozi. Ni saa nyingine tena Bwana, tunayosogea mbele zako kwa ajili ya kupokea kile chakula cha uzima, kwa ajili ya kupokea kile chakula cha uzima. Achilia Roho yako ndani yetu, akatuelekeze, akatufunulie katika fahamu zetu ni yapi ambayo yanatupasa kuyafanya na kuyatenda, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, achilia neema yako. Kila mmoja anaenda mbele za Bwana, mwambie Roho Mtakatifu nihudumie kupitia neno lako. Mwambie Roho Mtakatifu zungumze nami. Mwambie Roho Mtakatifu sema, ongea nami. Mwambie Roho Mtakatifu nieleweshe. Mwambie Roho Mtakatifu unieleweshe kupitia neno lako. Mwambie Roho Mtakatifu unieleweshe. Kila mmoja aombe mbele za Bwana, kila mmoja aombe mbele za Bwana. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie ukaelewe kila ambacho anazungumza na wewe, ukaelewe kila ambacho anasema na wewe. Mwambie Bwana, nikabadilike, akili yangu ibadilike, fahamu zangu zibadilike, mwenendo wangu ubadilike. Mwambie Roho wa Bwana, mimi nipo mahali hapa. Mwambie Roho wa Mungu, nipo mahali hapa, ninataka unichunguze, ninataka useme nami, ninataka uongee nami. Mwambie Roho Mtakatifu, Aongee na maisha yako. Yeye anakujua wapi ambapo kuna udhaifu, yeye anajua wapi pa kuimarisha. Mwambie Bwana niimarishe kupitia neno lako, mwambie Bwana niimarishe kupitia kweli yako. Yesu na kuimarishe kupitia neno lake. Yeye anatujua, anafahamu ni wapi ambapo tupo. Yeye anachunguza mioyo, yeye anachunguza moyo ambao umepondeka, ambao upo tayari kusikia neno lake, ambao upo tayari kusikia kweli yake. Mwambie Bwana aachilie neno lake kwenye maisha yako, aachilie nguvu zake kupitia neno. Moyo wako ukapone, nafsi yako ikapone, maisha yako yakapone kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu yule aliye hai ikaongee na fahamu zako, ikazungumze na maisha yako, ikazungumze na maisha yako katika jina la Yesu. Ee Roho wa Mungu, liachilie neno, liachilie neno, neno likaseme, liachilie neno, neno likaongee, liachilie neno, neno likazungumze, liachilie neno, neno likatifue kila mizizi ya uovu, ikatifuliwe kwa neno, kila mizizi ya uovu ikatifuliwe kwa neno, katika jina la Yesu.
Sema nami Roho Mtakatifu, sema nami Bwana, nikasikie sauti yako, niliupone, nilionyenyekee. Bwana nisaidie, Yesu nisaidie, nipe neema ya akili Bwana. Umesema nami mara nyingi, lakini sikusikia, na hata niliposikia nikawa sio mtii, nikawa sio mtendaji.
Bwana, achilia neno lako likazungumze katika jioni ya leo, likaongee katika jioni ya leo, likatifue mioyo yetu, likatifue nafsi zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana, achilia utendaji ndani ya moyo wangu, maana umesema katika neno lako ni wenye watendaji wa neno na sio wasikiaji tu.
Uliachilie neno, ee Bwana mwenye uweza, uliachilie neno, ee Bwana mwenye nguvu, achilia neno lako likaachilie uzima.
Lakini nimesikia mara nyingi, lakini utendaji hauko sawasawa na kusudi lako. Roho wa neema, achilia neema hiyo ndani yangu, achilia neema hiyo ndani yangu, achilia neema hiyo ndani yangu.
Asante Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, nipe neema ya kujua mapenzi yako, nipe neema ya kujua kusudi lako, nipe neema ya kujua mashauri yako, maana Bwana umesema wewe ni mwalimu mwema, utanifundisha katika njia zangu zote, kama vile ulivyosema na mwana wa Abrahamu ukamwambia, toka katika nchi ya baba zako, nami nitakuonyesha ile njia uendayo.
Ujue moyo wangu, uone kama ipo njia iendayo, majuto ndani yangu. Ee
Bwana nionyeshe njia niendayo, njia niendayo.
Unijaribu uyajue mawazo yangu,
Bwana nionyeshe, Yesu nionyeshe, niongoze Bwana, nifundishe, maana kwa akili zangu, maana kwa fahamu zangu, bado siwezi neno, bado kwa akili zangu, bado siwezi neno, bado kwa mtazamo wangu siwezi neno, kwa kuweza kwangu siwezi neno.
Ee Mungu, Ee Mungu, uone kama ipo njia iendayo, majuto ndani yangu.
Nimekuhitaji Roho Mtakatifu katika safari ya wokovu na katika maisha niliyonayo ulionipa kuishi duniani, ili nikutumikie na nitimize mapenzi yako.
Ee Mungu, unijaribu uyajue mawazo yangu, Ee Mungu, Ee Mungu,
Nisaidie Bwana, nipe neema, nipe neema, nipe neema. Umesema wewe ni mtoshelevu wa mambo yote, na kwako kuna kila namna ya neema itokayo kwako.
unijaribu uyajue mawazo yangu, Ee Mungu,
Yesu, nipe neema ya kushinda, nipe neema ya kuelewa, nipe neema ya kutii, nipe neema ya kutimiliza maagizo yako, nipe neema ya kusikia sauti yako na kutii na kufuata kila mapenzi yako.
Ee Mungu, uone kama ipo njia iendayo, majuto ndani yangu.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, iponye roho yangu jioni ya leo, ponya moyo wangu jioni ya leo, ponya nafsi yangu jioni ya leo, kwa neno lako Bwana, kwa neno lako Bwana.
Ee Mungu, unijaribu uyajue mawazo yangu, Ee Mungu,
Umesema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa chako, ambalo hilo halitakurudia bure machoni pako.
Ee Mungu, uone kama ipo njia
Neno lenye nguvu na uweza likashike maisha yangu jioni ya leo, likakamate uhai wangu jioni ya leo, likakamate nafsi yangu
Unijaribu, uyajue mawazo yangu.
Kwa kuwa hautaniacha hata wakati, kwa kuwa hautaniacha nipotee gizani.
E Mungu, E Mungu,
Ambao umesema ni nuru ya ulimwengu, nuru yang'aa gizani, nayo giza halikuweza.
uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu.
Ikiwa kuna giza ndani yangu, Yesu umesema wewe ni angaza ndani yangu, giza likaondoke kwenye maisha yangu, giza likaondoke kwenye hatima yangu, giza likaondoke, nuru ikang'ae.
E Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu.
Kichwa yangu, achilia nuru Yesu kang'ae ndani yangu, kang'ae.
E Mungu,
Yesu kang'ae kwenye maisha.
unijaribu, uyajue mawazo yangu.
Yesu kang'ae kwenye hatima yangu, ukang'ae ndani yangu Mwokozi.
E Mungu,
Ni kiu yangu, ni shauku yangu Bwana, ni ombi langu kwako Mwokozi.
E Mungu, unijaribu, uyajue mawazo yangu.
Saidie Bwana,
E Mungu wangu,
saidie Bwana,
E Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu.
siwezi mwenyewe. Saidie Yesu.
E Mungu, unijaribu, uyajue mawazo yangu.
Yesu Yesu,
E Mungu, E Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu.
ninakubali mbele zako, ninashuka kwako Bwana, nipondepo. Yesu, tengeneza, tengeneza,
E Mungu, unijaribu, uyajue mawazo yangu.
tengeneza mahali niliko na
E Mungu,
saidie,
E Mungu,
saidie
uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu.
katika njia zisizokufa. Umesema wewe ni njia tena kweli na uzima.
E Mungu,
Achilia njia mbele yangu Bwana, fanya njia mbele yangu,
unijaribu, uyajue mawazo yangu.
fanya njia mbele yangu Yesu, ndiye njia, simama mbele yangu
E Mungu,
hapo nipite.
E Mungu,
Yesu ndiye njia, simama mbele yangu,
uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu.
kwako nipite. Yesu, saidie Bwana,
E Mungu,
saidie Bwana, saidie Bwana,
unijaribu, uyajue mawazo yangu.
saidie Bwana. Ni kiu yangu mbele zako, ni shauku ya moyo wangu Bwana.
E Mungu, E
Ni
Lakini tazama wakuone wewe, unifinyange,
Saidie.
unifinyange, unifanye kama wewe,
Ikiwa kuna
unifinyange,
ondoa udhaifu ndani yangu,
unifinyange,
ikiwa kuna mabaya nimeanguka,
wakini tazama wakuone wewe, unifinyange,
nisamehe Mwokozi, samehe kwa bidii, samehe Bwana, nisaidie. Yamkini
unifinyange,
Yesu nisaidie,
maombi yangu
tengeneze Mungu wa rehema,
yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau.
saidie Yesu, nisaidie,
Ni haja yangu, ni kiu yangu, nifanane nawe,
saidie. Ikiwa kuna uchafu ndani yangu Yesu, ondoa, saidie Bwana,
nifanane nawe.
saidie Bwana, nisaidie.
Mungu mwenye uweza na nguvu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu, ninakushukuru kwa ajili ya saa hii ambayo Bwana umeruhusu tuweko mbele zako ili tuisikie sauti yako vile inavyozungumza na kuongea nasi. Ee Roho Mtakatifu, kamata kinywa, kamata fahamu zangu, zikazungumze yaliyo yako, zikaongee yaliyo yako, katika jina la Yesu. Kila sauti ya adui katika fahamu za watoto wako ninanyamazisha kimya, bali neno lako Mwokozi likazungumze nao. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Mungu awabariki. Tunajifunza urithi wa agano la Ibrahim. Urithi wa agano la Ibrahim. Nikukumbushe tu kidogo kwamba tuliangalia kwamba Mungu alimuita Ibrahim, kwamba Ibrahim, toka katika nchi ya jamaa zako, toka katika nchi ya baba zako, uende mpaka nchi ambayo nitakuonyesha. Tunachoona ni kwamba Ibrahim alianza kutoka, hakuwa na maswali mengi kwamba Mungu napoenda huko itakuwaje, wala hakuuliza kwamba Mungu nikiwaacha ndugu zangu itakuwaje, wala hakuuliza kwamba Mungu nini kitatokea huko. Alichojua ni kwamba Bwana amenipa agizo, ninachotakiwa ni kutoka na kwenda kule ambako Mungu ameniambia niende. Lakini nilikuambia hivi, maisha yetu ya wokovu tunapoitwa kwenye hii neema tunafanana na maisha ya Ibrahim alipokuwa akiambiwa toka kwenye nchi ya baba zako. Kwa sababu Mungu yoyote aliyemwita kwenye wokovu kuna mahali ambapo Mungu anataka atoke. Ndio maana neno linasema alituhamisha kutoka katika ufalme wa giza tukaingizwa nuruni. Maana yake ile kanuni ya kutoka unapoitwa na Bwana imebaki pale pale sawa sawa na baba yetu Ibrahim, kwa sababu ni urithi. Hatuokoki alafu tunabaki kwenye dhambi. Hatuokoki alafu tunabaki kwenye maisha ya zamani. Mungu anapokuhamisha, anaposema toka katikati ya jamaa zako, unaweza ukaacha marafiki uliowapenda kwa sababu ya wokovu.
Unaweza ukapotezana na ndugu uliowapenda kwa sababu ya uokovu. Halikuwa jambo rahisi Ibrahim kuondoka mahali alipozaliwa, halikuwa jambo rahisi, kilikuwa ni kitu kigumu, lakini kwa sababu ni Bwana alimwambia toka, na akasikia akatoka, na Mungu anamwambia nitakubariki, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Manake Mungu, baraka ya Mungu ipo kwa watu ambao wametoka, hawaishi tena kwenye maisha ya zamani, hawaishi tena kwenye dhambi, hawaishi tena kwenye yale waliokuwa wakifanya kule duniani. Manake mtu anapoingia kwenye neema ya wokovu lazima aingie akiwa mzima mzima, haingii mtu akiwa nusu amechagua vya kuacha. Ndio maana anamwambia toka. Sasa nilikwambia hivi, kabla ya uokovu, kila familia, kabla ya uokovu hakuna familia iliyokuwa salama. Kwa sababu kabla ya uokovu, ndio maana tuna mila, tuna desturi, tuna tamaduni za aina fulani. Wengine wana tamaduni za kumwaga makaburini pombe, wengine wana tamaduni za kwenda kuomba makaburini. Kila sehemu kulikuwa na miungu imesimama. Manake Mungu kwa nini alimwambia toka? Kwa sababu alitaka Ibrahim amjue Mungu wa kweli pasipo kuchanganya. Ndio maana Mungu anamwambia toka. Na ndio maana hata neno linasema msifungiwe nila na watu wasioamini. Kwa nini hatufungwi nila? Nila ni kamba. Maanake sisi hatuna agano au ngano au mkataba na watu ambao hawamwamini Mungu. Tunasema msifungiwe nila na wasioamini, kwa sababu sisi tumetoka, tumeondoka. Na hata mtu anapookoka, kuacha marafiki, kuacha watu waliokuwa na shida nao mahali fulani, huwa sio jambo rahisi, ni jambo gumu. Lakini kwa sababu umeokoka, kwa sababu neema inakutaka utoke, ni lazima utoke. Nimekwambia agano la Ibrahim, nilikwambia lilikuwa ni agano la neema. Unanielewa? Halikuwa ni agano lililo kwenye sheria. Neema ilianza na Ibrahim. Yaani Ibrahim alikuwa ni mwanadamu wa kwanza kukutana na hiyo neema. Maana yake ni hivi, kwa nini ni neema? Ibrahim sio kwamba alistahili sana. Walikuwa mpaka anasema toka katikati ya jamaa zako. Maana yake ile neema ilimpendelea Ibrahim katika ukoo wako, katika familia zako, yani katika ndugu waliopo, kwa mume wako, kwa mke wako, katika ukoo wako, majirani, wale unaowaona vilabuni, unawaona wana maisha aina fulani ya kuonewa na shetani. Si kwamba wewe kuna kitu ulifanya, ni neema kama iliyotokea kwa Ibrahim. Hiyo neema sasa ndiyo ambayo inawaamuru watu kwamba saa ya kuokoka kwako imefika. Maanake umependelewa, umepewa nafasi. Sasa ile nafasi ambayo Mungu anakupa, anataka utoke. Hataki ubaki kwenye maisha yale yale. Kwa nini anamwambia atoke? Ni kwa sababu anajua Ibrahim akitoka tu, anajua kwamba ile baraka ana uwezo wa kuiendesha. Kwa hiyo vile unapotembea kwenye njia ya Bwana, vile unapoendelea kwenye maisha ya uchaji, maana yake unaichochea ile neema iachilie ile baraka au ahadi ya Ibrahim. Nataka niwaambie hivi. Nilikwambia Ibrahim wakati anatoka, Biblia inasema hivi, alitoka na mpwa wake ambaye alikuwa anaitwa Rutu. Siku moja Ibrahim akapata habari kwamba ndugu yako Rutu pamoja na mali zake pamoja na familia wametekwa. Biblia inasema usiku ule ule Ibrahim akaondoka na watu zaidi ya 300, akaenda kupigana na hizo falme tatu. Aliposhinda akamkomboa ndugu yake Rutu. Alipokuwa akirudi kutoka kule vitani, wakati amerudi vitani, unaona Biblia inasema Ibrahim alikutana na mfalme wa Salemu ambaye alikuwa anaitwa Melkizedeki.
Amen.
Huyu mfalme tulipomwangalia jana tuligundua kwamba kumbe Melkizedeki alikuwa ni Yesu mwenyewe.
Amen. Amen.
Anasema hivi, alipokutana naye akamletea mkate na nini na divai. Naelewa? Hapo akamwambia Ibrahim, ubarikiwe na Mungu aliye juu sana. Ukiangalia huku kwa wanafunzi wa Yesu alipokuwa amekaa nao kabla ya kusulubiwa, Na penyewe tena anawapa wanafunzi mkate na nini? Na divai. Manake Yesu anajifunua kwenye Agano Jipya ya kwamba mimi ndiye yule ambaye nilimpa Ibrahimu mkate na divai. Manake toka katika nyakati za Ibrahimu, Yesu mwenyewe alitoa unabii ya kwamba inakuja saa ambayo ili mwanadamu akombolewe utahitajika mwili na damu yangu. Manake lile lilikuwa ni tukio la unabii, kile ambacho kitakuja mbele kwa sisi ambao tunalitimiza agano.
Amen.
Kwa hiyo huyu Melkizedeki nilikwambia alikuwa ni Yesu.
Amen.
Na nitasema mambo machache ili tuingie pale. Na nilikwambia hivi, neno linapomzungumzia Melkizedeki, wakati huo Yesu alikuwa anajifunua kwa namna tofauti. Biblia inasema hivi, hapo mwanzo palikuwapo na nani? Na neno. Alafu naye neno alikuwapo kwa nani? Na huyo neno alikuwa ni nani? Hakikufanyika chochote kilichofanyika. Manake vyote aliyevifanya ni huyo neno. Alafu neno linasema hivi, huyo neno akaja akakaa kwetu, akafanyika mwili. Sawa? Alipofanyika mwili akakaa kwetu kama mwana pekee aliyetoka kwa nani? Kwa Baba. Maana yake unagundua hivi, kumbe toka wakati dunia inaumbwa Yesu alikuwa anaumba nini? Dunia, kwa sababu yeye ni neno, kwa sababu yeye ni nani? Ni Mungu. Ila ule Mungu kujidhihirisha, anajidhihirisha kulingana na utendaji anaotenda kwa wakati huo. Manake wakati wa Ibrahim, Yesu alimtokea Ibrahim kama Melkizedeki.
Amen.
Nilikwambia maana ya neno Salemu, maana yake ni amani, sawa? Ni utulivu.
Amen.
Maana ya neno Yeru, ile Yeru, neno Yeru ukiunganisha, maana yake unapoona Yerusalemu, maana yake kule mwisho unapata tena neno nini? Salemu. Maana ya neno Yeru nilikwambia ni kuona. Maana yake unapoona Yerusalemu, maana yake ni kuona amani, ni kuona nini? Utulivu. Ndicho Kiswahili chake. Sasa Mungu hakumhesabia haki Ibrahimu kwa sababu alikuwa sio mzinzi. Unisikilize vizuri hapo. Sawa eh? Wala hakumhesabia haki Ibrahimu kwa sababu alikuwa mkweli. Ukisoma vizuri kwenye Biblia utagundua kuna makosa mawili naweza nikasema aliyofanya Ibrahimu ambayo kila mtu anaweza kayaona. Jambo la kwanza, alidanganya kwamba Sara ni nani? Sara ni nani? Mbele za Mungu uongo sio dhambi au ni dhambi?
Ni dhambi.
Jambo la pili, Ibrahim huyo huyo pamoja na ahadi ya Mungu kwamba nitakupa uzao, akalala na kijakazi, akazaliwa mtoto anaitwa Ishmaeli. Naelewa?
Amen.
Lakini bado neno linasema Ibrahim ni baba yetu wa nini? Wa imani. Nitakwambia kwa nini sasa. Ndio maana nikakwambia unaweza ukatoa zaka ile uliyoitoa na Mungu asikubariki kupitia zaka uliyofanya nini? Uliyoitoa. Lakini umetoa kabisa kwa uaminifu na Mungu hakubariki kwa sababu yaani hakubariki na unatoa zaka kwa uaminifu kabisa. Na ndiyo maisha ya Wakristo wengi leo. Zaka haina matunda. Kwa nini? Kwa nini unaweza ukatoa zaka na Mungu asikubariki? Kwa sababu unaweza ukawa unatoa zaka unaamini kwamba kwa sababu ya kutoa zaka ndo Mungu atakubariki. Lakini kinachoanza ni imani. Na nisikia, sio nini? Matendo.
Amen.
Ibrahim, Biblia inasema alihesabiwa haki kwa imani, sio kwa nini? Kwa matendo. Maana yake huku kwenye matendo Ibrahim hakuwa vizuri, lakini kwa sababu alimwamini Mungu, Mungu akamhesabia haki. Utanielewa tu mbele tunapoendelea. Sasa leo andika hivi, kwenye agano la urithi, andika kichwa cha somo hicho. Kwenye agano la urithi tunahesabiwa haki kwa njia ya imani. Kwenye agano la urithi tunahesabiwa haki kwa njia ya imani, sio matendo. Kwenye agano la urithi Tunahesabiwa haki kwa njia ya imani, sio matendo. Naomba kwenye utangulizi niweke hivi. Kwenye agano la Biblia inasema sisi ni warithi wa baraka ya nani? Ya Ibrahim. Maana ili baraka ya Ibrahim ikujie lazima uiamini. Huwezi ukarithi kwenye imani hii jambo usilo amini. Tunaposema kwenye agano la urithi tunahesabiwa haki kwa njia ya imani, sio matendo. Maana yake mtu lazima aanze kuamini. Mtu akisha amini anatenda matendo kulingana na kila anachokiamini. Neno linachosema imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Maana yake uhai wa imani ni matendo. Lakini ili uhesabiwe haki inahitaji uamini kwanza. Sasa kuhesabiwa haki maana yake Mungu unapoamini kwamba maisha matakatifu yanawezekana, kwa kuamini kule Mungu anakuhesabia haki.
Amen.
Unapoamini kwamba ugonjwa nilionao yote yanawezekana kwa Mungu, unaweza ukapona. Mungu anapokuhesabia haki na ndipo uponyaji unapotokea kwa sababu umeamini.
Amen.
Lakini hakuna tendo utakalolifanya kwenye maisha yako ili wewe uponywe. Umeelewa? Hakuna tendo. Na hata Mungu alipokuokoa hakuangalia matendo yako. Aliangalia vile ulivyomwamini. Amekusamehe kwa sababu umemwamini. Manake kama angeangalia yale matendo yako vile ulivyokuwa zamani, ulivyokuwa mwongo, ulivyokuwa mzinzi, angeangalia vile ulivyokuwa unaenda kwa waganga, hivyo Mungu asingeweza kukuokoa. Ila kwa sababu uliamini, imefika saa ya kumwamini Bwana. Manake kwa sababu umeamini, ndio maana Mungu alifuta yale. Ndio maana ya kuhesabiwa haki kwa nini? Kwa imani.
Amen.
Sana Ibrahimu Mungu alimhesabia haki kwa sababu aliamini.
Amen.
Ibrahimu, asili ya Ibrahimu alikuwa ni mtu mwenye dhambi.
Amen.
Nimesema asili ya Ibrahimu alikuwa ni mtu kama tulivyo mimi na wewe.
Mwenye dhambi.
Alikuwa ni mtu asiyefaa kama tulivyo mimi na wewe. Asili ya Ibrahimu. Kwa nini alikuwa ni mwenye dhambi? Ni kwa sababu baada ya anguko katika bustani ya Edeni, kila anayezaliwa anazaliwa akiwa na dhambi. Na nisikia kwa Mungu, Kila anayezaliwa, nimesema anazaliwa akiwa na nini?
Amen. Dhambi.
Kwa wewe hamna anayekufundisha kutenda dhambi. Hata tungeenda tukakuweka porini kule, dhambi utatenda tu. Kwa sababu ile asili imekaa ndani. Manake ndani ya Ibrahim kulikuwa na asili ya dhambi kwa sababu ya lile kosa la Adamu. Ukisoma kitabu cha Warumi ile sura 5 mstari 17, sema kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja mauti ilitawala kwa yule mmoja.
Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake mauti ilitawala kwa yule mmoja.
Manake kwa kukosea kwa Adamu sisi wote tunakufa. Naelewa?
Amen.
Haya maisha ya kifo, maisha ya misiba. Hivi unavyoona leo kwamba watu wanakufa, kuna ndugu yetu pale kuna msiba, ni kwa sababu kuna mtu alikosea. Yule mtu alipokosea, Biblia inasema mauti ikaingia wapi? Ulimwengu kwa mtu huyu mmoja. Kwa Ibrahimu pamoja na kwamba ni baba wa imani, kabla Mungu hajamuita ndani yake ilikuwepo asili ya dhambi. Kwa ndani ya mtu kuna asili ya nini? Ya dhambi. Kwa yoyote aliyezaliwa na mwanamke, ile asili lazima ibebe.
Amen.
Anasema zaidi sana wale wapokeao wingi wa neema. Anasema zaidi sana wale wapokeao wingi wa neema kwa kipawa cha haki watatawala katika uzima wa yule mmoja, yaani Kristo Yesu.
Zaidi sana wale wapokeao wingi wa neema kwa kipawa cha haki watatawala katika uzima, yaani Kristo Yesu.
Sasa kama vile ambavyo dhambi iliingia ulimwenguni kwa mtu huyu mmoja, Mungu ilibidi afanye mtu mwingine mmoja ili haki iingie ulimwenguni kwa watu wote, lakini wanaoamini. Naelewa? Kwa kuamini kule, kumwamini Mungu kule, yani kule kutokuwa na mashaka na Mungu kunafanya unahesabiwa haki. Kwa mfano, kama wewe umekaa hapa, nilisema jana na nirudie tena, Hauamini kama utafika mbinguni haufiki. Niseme tena, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, si ndio? Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kama ndani yako hauzioni mbingu, kama ndani yako haumuoni Yesu, ya kwamba kuna siku utamlaki, nataka nikuhakikishie, ikifika siku hiyo ya unyakuo hautamlaki Bwana. Utabaki kwa sababu ulikuwa uamini. Manake Mungu atakapokuangalia ataona wewe sio mwenye haki kwa sababu ulikuwa uamini kwamba akirudi unaenda. Sasa imani, ngoja nikupe maana tofauti ya imani. Imani ni kuzungumza kinyume cha hali ya sasa. Sema imani ni kuzungumza kinyume cha hali ya sasa.
Imani ni kuzungumza kinyume cha hali ya
Manake hali yako ya sasa unaweza ukawa hujafikia viwango vya utakatifu, lakini ndani yako unaamini ya kwamba mimi ni mtakatifu, ninapaswa nivifikie hivi viwango. Yawezekana leo huwezi kuomba masaa mawili, huwezi kuomba dakika 10, lakini kama ndani yako unaamini kwamba inawezekana, maana yake unazungumza kinyume.
Amen.
Inaweza kuwa unaumwa kabisa, unaona ninaumwa, mwili unauma. Maana nimekwambia imani ni kuzungumza kinyume cha hali ya sasa. Mwili unauma, unaona kabisa, lakini ndani unaamini kwamba Bwana ananiponya. Imani haimtaki mtu azungumze kile anachokiona hapa. Mimi siwezi kusema ninaamini kwamba jengo hili ni la mbao kwa sababu lipo hapa nilipo. Ninaamini katika ujenzi wa kanisa la ghorofa na vyoo vya kutosha. Hiyo ndio imani.
Amen.
Unanielewa eh?
Amen.
Unanisikia mtu wa Mungu?
Amen.
Unanisikia? Hizi mbao zitaondoka tu. Mimi nazungumza kinyume na hali ya sasa. Ninaamini katika maelfu, siamini katika watu ni wachache.
Amen.
Ninazungumza kinyume na hali ya sasa. Siku atakapokuwepo maelfu, hiyo sio imani tena, nitahamia kwenye mamilioni ili niwe kwenye imani. Unanielewa?
Amen.
Kwa mtu wa imani hazungumzi katika yale ambayo anayaona hapa tu. Hazungumzi kwamba lile koti ni jekundu. Yaani una koti jeupe alafu unasema ninaona koti jekundu. Bwana ananiletea koti jekundu. Hiyo maana yake imani inazungumza kinyume. Kuna ugonjwa unazungumza uzima.
Amen.
Kuna baraa wewe unazungumza amani.
Amen.
Yaani kuna hali fulani ya kutoeleweka inaonekana kwa wazi. Yawezekana unaonekana kabisa ni maskini. Unanisikia mtu wa Mungu? Na mtu akikuangalia anaona huyu ni maskini, lakini wewe unazungumza kinyume kwa jina la Yesu mimi ni tajiri.
Amen.
Umesema unanipa nguvu za kupata utajiri. Kwa unapoongelea imani lazima uzungumze kinyume na hali ya sasa, kwa sababu Mungu hashughuliki na historia yako ya nyuma. Mungu anaanza na wewe pale ambapo amekukuta. Hata kama huko nyuma ulikuwa mlevi, huko nyuma ulikuwa unaenda kwa waganga, haya kwa Mungu yote huwa anayafuta. Anashughulika na vile ambavyo unafanya sasa hivi.
Amen.
Mungu akiyafuta makosa ameyafuta. Mimi nikikusamehe, kuna siku nitakumbuka kwamba ulinikosea. Naelewa eh? Lakini Mungu ni tofauti. Mungu akikusamehe hashughuliki tena na ile historia yako. Hashughuliki tena. Sasa ili uwe unaamini lazima uzungumze kinyume na hali ya sasa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Rafiki yangu mmoja ni mchungaji. Akaniambia, "Bwana mpo wangapi?" Nikamwambia katika Bwana tupo zaidi ya watu 10,000. Akasema, "We, kweli?" Nikasema, "Kweli." Akasema, "Hebu nitumie picha." Nikamtumia picha fulani hivi za upande mmoja, kulikuwa kama na watu watatu. Upande huu alikuwepo Ruti, alikuwepo na dada mmoja mgeni, sawa eh? Alikuwepo nafikiri kwenye ile picha na Ana eh. Nikamtumia na vitoto. Akasema, "Mbona sioni?" Nikamwambia, "Baba, angalia vizuri hiyo picha. Iangalie vizuri, wewe uone." Na nielewa vizuri. Akasema, "Au umenitumia picha sio, angalia tena." Nikasema nina hakika na picha ambayo nimekutumia. Akaniuliza, "Wewe ni mzima au umechanganyikiwa?"
Nikamwambia umechanganyikiwa wewe usiona. Nikamuuliza kwani wewe ndugu yangu unatumia macho gani? Akasema si haya hapa, si haya hapa. Kwani umetumia macho gani? Nikamwambia mimi nipo rohoni, wewe upo mwilini. Frequency ni mbili tofauti. Ukisema sasa hivi utafute redio Mufindi, sawa eh? Uwezo ukatumia frequency za redio gani? Inaitwaje ile nini? Uwezo ukatumia za Nuru FM au utanipata. Na neno vizuri. Sasa mtu asiamini, nyie ni frequency mbili tofauti. Ni mawimbi mawili tofauti. Wewe ukiamini unasoma frequency nyingine, yule asiamini anasoma naye frequency nyingine. Yaani imani ndivyo ilivyo. Maanake nikianza kudiscuss na wewe ambaye huamini, nianze kudiscuss na wewe sasa hivi, ni watu wawili tofauti tunaongea. Mtu anayeamini aweza kafanana na mtu asiyeamini. Sasa anaposema Ibrahim alihesabiwa haki kwa imani, maana yake ndani ya Ibrahim kulikuwa na asili ya vitu fulani visivyofaa. Na ukitaka kujua ile asili ilikuwemo ni pale ambapo Ibrahim unaona anakosea hapa, na ameshaambiwa wewe nitakufanya kuwa baba wa taifa kubwa. Baba wa taifa kubwa anasema uongo. Naelewa? Baba wa taifa kubwa anafanya jambo baya la kulala na kijakazi, na huku Mungu amemwahidi uzao. Baba wa taifa kubwa amezungumza na Mungu. Ibrahim ameonana na Mungu vizuri, ametoka anatembea kwenye ahadi. Sasa kwa sababu ile asili sasa ilikuwepo ndani, maana yake inaendelea kupiga kelele. Naelewa? Hakuna siku utakayokaa kwenye maisha yako mwili atakuwa rafiki. Mwili atabaki kuwa adui mpaka unaenda kaburini. Unanielewa?
Amen.
Mpaka Yesu anakunyakua, kama utakuta upo hai, adui wako wa kwanza atakuwa ni mwili wako.
Amen.
Hebu niambie, ukiwa umefunga, sawa, na ukiwa haujafunga, ukiweka hapa sukari kwenye ulimi, ukaweka kwenye ulimi labda umefunga, sawa, na ukaweka kwenye ulimi haijafunga, kipindi gani sukari inanoga? Kwa nini? Ulimi umebadilika. Mwili huyo. Nanielewa? Huyo ni mwili anakupa ujumbe, nataka nini? Sukari. Sasa mwili anataka sukari nyingi, na mwili ana sukari zake za aina nyingi, mnielewe? Kwa hiyo manake Ibrahim anatembea, yeye kilichomsaidia ni kwamba ameamini. Ameamini tu kwamba Mungu ataniwezesha, Mungu atanisaidia. Manake na ndio maana ukimwangalia Ibrahim baada ya kufanya lile kosa kwa Sara alijitokezi tena. Mnanielewa eh?
Amen.
Alijitokezi tena, na ndivyo mtu aliyeokoka alivyo. Ndio maana nikakwambia mtu aliyeokoka anaweza akakosea. Unanisikia? Tatizo lipo kwenye kurudia kila ambacho umekikosea. Lakini hii haikupi haki ya kukosea ili usirudie. Maana pia kwenye imani humu kuna vichawi. Anaweza akasema neno lilisema, anaweza akakosea. Kwa hiyo leo ninakosea afu sitarudia. Utanasa hapo hautatoka. Mtu mmoja, si ushuhuda mzuri, mengine hapo kwa ajili ya kujifunza. Akawa amempenda dada fulani. Akajaribu kumfuata yule dada, anakataa. Yule jamaa ameokoka. Akajibu kumfuata yule dada, anakataa. Akaanza kutengeneza urafiki na yule dada. Alafu akamwambia mwenzie aliyeokoka, yaani hapa nipo tayari nimwache Yesu kwa muda, nitembee naye, nimpe mimba ili nilazimike kumuoa. Sasa yule mwingine alipotuambia tukamfuata, we bwana, hicho unachotaka kufanya sio jambo zuri. Akasema napita naye mara hii moja. Mara ngapi? Mara ngapi?
Mara moja.
Anapita naye mara ngapi?
Mara moja.
Akasema hata Ibrahimu alikosea. Si unajua niye mkiwa kwenye dhambi mnajua kutumia maandiko vizuri sana. Hata Ibrahimu alikosea na alikuwa baba wa imani, mimi ni nani? Anaongea hivyo hivyo. Haya. Baada ya muda kweli yule mwanamke akapata ujauzito. Alipopata ujauzito wakatengwa. Wakiwa kwenye kutengwa ikaingia mimba ya pili. Sawa? Au wamefanya nini? Wametengwa. Sasa sitaki kusema kama walifukuzwa waliendelea. Lakini baadaye wakaanza kuishi maisha wakaoana. Baada ya muda ikagundulika na mtoto nje ya ndoa.
Wakati wanashughulika na kesi ya mtoto nje ya ndoa, ikagundulika na binti wa kaza na mimba tena ni ya jamaa. Na nielewa vizuri eh? Unanielewa vizuri ninachokiongea?
Amen.
Dhambi ya kufanya makusudi huwa lazima izae na vitoto. Ila jambo linakuja kweli ni bahati mbaya, lile halizaagi vitoto. Na nisikia kwa Mungu, lile halizai.
Amen.
Dhambi yoyote inarumbesa. Mwambie mwenzio dhambi inarumbesa.
Dhambi inalumbesa.
Mnaijua rumbesa? Rumbesa ni nyongeza. Yaani dhambi yote ina nyongeza, italeta na dhambi zingine. Ulifanya dhambi moja inaleta uongo, ulifanya uzinzi utaleta uongo, italeta hali fulani, italeta kukosekana ibadani. Dhambi inaleta vitu vingi, inaleta mambo mengi. Ngoja niwaambie, hata mahudhurio ya ibada kama kuna dhambi huwa ni magumu. Na nisikia kwa Mungu eh?
Amen.
Tunapoomba Mungu abariki, unakuwa hauna ujasiri ndani yako wa kubarikiwa na Mungu. Kwa ile baraka inakuwa kama kitu ambacho yani kinazungumzwa kwa wengine, sio kwako. Ule uhusika wa neno unapotea ndani yako. Sasa tumesema hivi, Ibrahim alihesabiwa haki kwa imani wala sio kwa matendo. Maana kama alihesabiwa haki kwa imani na si kwa matendo, kwa matendo yawezekana mtu huyu akufaa. Na nisikia kwa Mungu.
Amen.
Lakini kwa sababu alimwamini Bwana, Bwana akaamua kumhesabia haki. Na vivyo hivyo lazima ujue sisi tulihesabiwa kuwa sio wenye haki kwa sababu ndani yetu Mungu akiangalia, kwa sababu ile asili ya dhambi, alikuwa akiangalia duniani anaona hamna mtakatifu. Anisikia? Na ndio maana kusoma kitabu cha Zaburi ile sura ya 14 mstari wa 2 na 3, sema Bwana Mungu akachungulia toka mbinguni juu ya wanadamu,
Bwana Mungu akachungulia toka mbinguni
aone kama yupo mwenye akili
aone kama yupo mwenye akili
amfuataye Mungu.
Amfuataye Mungu.
Wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna atendaye mema, la hata mmoja.
Wote wameoza wote, hakuna atendaye, la hata mmoja.
Hakuna atendaye mema, yanazungumzwa matendo. Manake Mungu alipoangalia toka kule mbinguni aliona huku kwenye matendo hakupo. Nasikia kwa Mungu, hamna anayefanya mema. Matendo ya watu sio mema, tabia za watu sio njema. Aliona yupo mwenye akili. Manake Mungu hakupata hata mmoja mwenye akili duniani, hakumpata na wala hakuwepo. Kwa Ibrahim hakutengwa kwa kusudi kwa sababu ana akili, na hata haujaokoka kwa sababu una akili. Umeokoka kwa sababu umepewa neema ya kuokoka.
Amen.
Lakini sio kwa sababu una akili au ni mnyenyekevu sana. Inawezekana wewe ni jeuri, na hata Mungu akikuangalia alikutafsiri kama jeuri. Nani aliyekuwa jeuri kama Sauli? Unapomsoma Mtume Paulo alikuwa ni mtu jeuri kweli kweli. Unahubiri Injili anawaza kukua, lakini neema ilimkuta kwa upendeleo. Ukitaka kujua hii imani ni upendeleo, wewe mwangalie tu Mtume Paulo. Ukisoma hivi vitabu, kama hujajua historia yake, unaweza ukahisi ni mtu alizaliwa mtakatifu kabisa. Lakini neema ya Mungu katikati ya nyakati hizo za uovu, Mungu akamchomoa Paulo, ambaye mpaka leo hakuna mtume aliandika nyaraka nyingi kupita Paulo. Na nani anachokisema?
Amen.
Hayupo. Lakini huyo katika historia ya ubaya ndo aliyekuwa na historia mbaya kuliko mitume wote, na alifanya kazi kubwa pia kuliko mitume wote. Ndio maana Yesu akasema atakayesamehewa kidogo hupenda kidogo, na aliyesamehewa sana atapenda sana. Yule alijua mimi nimepewa neema, lazima niitumikie.
Amen.
Kwa sababu alikuwa na uchungu na ile neema, alikuwa na uchungu na uokovu, kwamba anaona nimependelewa, hii nafasi naweza nikaipoteza. Kitu chochote unachopewa kwa upendeleo, maana yake yule aliyekupendelea anaweza akakiondoa kwako. Kwa hiyo usije ukaimiliki neema kama kitu ambacho umekipata. Lakini ukisoma Mhubiri 7:20 anasema hakika, sema hakika, hapana mwanadamu mwenye haki duniani
Hakika hapana mwanadamu
ambaye amefanya mema wala hatendi dhambi.
ambaye amefanya wala hatendi
Mungu manake aliangalia Na ndio maana ukisoma Warumi 3:23 inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu.
Wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Maanake Mungu akiangalia dunia aliona hivyo kwamba wote wamefanya dhambi. Kwa hiyo tusije tukajivuna kwa hii neema, tusije tukalinga kwa sababu ya hii neema, kwa sababu hii haijazaliwa kwa matendo yako, hii imezaliwa kwa sababu ya upendeleo. Lakini ukumbuke hii neema ambayo umependelewa, ambayo ni urithi wa lile agano la Ibrahim vile alivyopendelewa na Mungu, ni neema ambayo inakutaka wewe uitunze kwa kuishi sawasawa na vile ambavyo neema ya Mungu inataka maisha yako yawe. Sasa nimekwambia hapa tulikuwa tunaangalia kwamba hata ndani ya Ibrahim kulikuwa na asili ya dhambi iliyotokana na dhambi aliyokosea Ibrahim aliyokosea Adam katika bustani ya Eden.
Amen.
Sasa tukianza tunaingia kwenye somo, usikilize kwa makini. Kwa hiyo jambo la kwanza kabla hatujaenda mbali, elewa kwamba kila mtu ana asili ya dhambi. Naelewa? Hata mtoto mchanga ana asili ya nini? Ya dhambi ndani yake. Hafundishi kukasirika, anakasirika kwa sababu kuna asili. Manake kabla ya hapo hiyo asili haikuwepo. Sasa lakini Biblia inasema tunahesabiwa haki kwa imani. Warumi ile sura ya 4 mstari wa 2 na 3, sema kwa maana Ibrahimu
Kwa maana Ibrahim
alipohesabiwa haki
alipohesabiwa haki kwa matendo
kwa matendo alikuwa na sababu ya kujisifu, lakini si mbele za Mungu.
alikuwa na sababu ya lakini si mbele za Mungu.
Unaelewa? Haujisifu kwa matendo mbele za nani? Za Mungu. Anasema Ibrahim alipohesabiwa haki kwa matendo alikuwa na haki ya kufanya nini? Ya kujisifu. Manake kama Mungu angesema hivi, ninamhesabia haki Ibrahim kwa sababu ana matendo mazuri, ilitakiwa ajisifu yeye. Mungu anatuhesabia haki kwa imani ili tumsifu yeye, tuseme sio sisi, ni Bwana amefanya. Ndio maana anatuhesabia haki kwa imani. Anasema lakini si mbele za Mungu. Kwa maana maandiko yasemaje? Sema kwa maana maandiko yasemaje?
Kwa maana maandiko
Ibrahim alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa na haki.
Ibrahim alimwamini Mungu ikahesabiwa.
Sema Ibrahim alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa na haki.
Ibrahim alimwamini ikahesabiwa kuwa na haki.
Maana alihesabiwa kwa sababu amemwamini Mungu. Kwa tunahesabiwa haki kwa sababu tumemwamini Mungu.
Mungu.
Ukisoma kile kitabu cha Warumi ile sura ya 16 na 17, sema kwa sababu hiyo ni kwa imani
Kwa sababu hiyo ni kwa imani
ili iwe kwa neema.
ili iwe kwa neema,
Ni kwa imani ili iwe kwa nini? Kwa neema au upendeleo maana yake. Sema na ahadi iwe imara kwa wazao wake wote, si kwa wale walio wa sheria tu, bali kwa wale walio wa imani ya baba yetu Ibrahimu, aliye baba yetu sote.
na ahadi ile kwa wazao wake wote, si kwa wale walio bali kwa wale walio wa imani ya baba yetu aliye baba yetu sote.
Manake tunahesabiwa haki kwa imani kama vile ambavyo Ibrahimu alimwamini Mungu kwa imani. Sasa nataka nikwambie hivi. Narudia hapa tena. Unapomwamini kwamba Bwana atakuponya, yeye anakuhesabia haki.
Amen.
Ile haki anayokuhesabia ndiyo inayoleta matokeo.
Amen.
Unapoamini kwamba katika jambo hili sina msaada mwingine zaidi ya Mungu. Mungu, yani unapomwamini Mungu, Mungu anachokiona hata katika shida unamwamini Mungu, Mungu anaona umemtukuza.
Amen.
Unanisikia?
Amen.
Yaani ile tabu, ugonjwa ulionao, unapomwambia Mungu nimekuamini, anachokiona yeye ni kwamba umemtukuza, haoni kwamba umemwambia niponye, wala haoni kwamba umemsumbua. Manake Mungu anatukuzwa kupitia yale ambayo yanatusumbua, yale ambayo yanatusibu, ndipo Mungu anapotukuzwa.
Wengi yanapotokea matatizo, kwa nini Mungu hatuhesabii haki? Kwa nini Mungu ametuacha tulivyo? Kwenye maombi yetu tumemlaumu Mungu. Mungu, kwa nini niwe mimi? Mbona fulani amepata kwa urahisi? Mbona fulani Mungu umembariki? Manake Mungu huwezi ukamtukuza Mungu kwa kumlaumu. Ndio maana neno linasema shukuruni kwa kila jambo. Kwa nini tunashukuru? Kwa sababu tunajua vile ambavyo matatizo yapo, vile ambavyo tunajaribiwa, na ndivyo ambavyo Mungu anazidi kutukuzwa kama tukielewa msingi wa imani yetu. Na hata kama unafanya chochote, ukiamini kwa kufanya hicho ndo Mungu anakubariki, maanake umetanguliza matendo, haujatanguliza nini? Imani. Cha kwanza inatakiwa umwamini Bwana. Usiamini katika kazi unazozifanya. Mnanielewa? Usiamini katika kwamba mimi kwa sababu ninaimba, nina sauti nzuri, kwa sababu nafundisha. Yaani cha kwanza unamwamini Mungu. Alafu katika yale ambayo unayafanya ndipo ambapo Mungu anakutokea.
Amen.
Kuna hata nilikwambia labda nirudi tena kwenye zaka. Na hata unapotoa zaka, usitoe zaka kama ndio msingi wa baraka. Sawa eh? Toa zaka kwamba ni shukrani kwa Mungu katika yale aliyokupa, unamwambia Bwana, ni wewe umenipa. Kazi ya zaka ni kulinda baraka, sio kukupa baraka.
Amen.
Ndio anasema nitamkemea yule alaye. Maanake anakula kile ambacho Mungu ameisha kubariki. Wakati Melkizedeki anambariki Ibrahimu, ukirudi huku nyuma unagundua Ibrahimu alishabarikiwa, lakini anamwambia tena ufanye nini? Ubarikiwe. Lakini Ibrahim alikuwa tayari ameshatoka, anatembea na baraka. Ukisoma Waefeso 1:3 utagundua Biblia inasema tumebarikiwa kwa baraka zote za wapi? Za roho. Maana yake hatuokoki kwamba tunatafuta baraka tena. Tunaokoka, tunatembea tukijua kwamba sisi tumebarikiwa. Na nisikia kwa Mungu.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Wewe uliokoka umebarikiwa.
Amen.
Wewe uliokoka Mungu anakuhesabia haki kwa sababu ameisha kubariki. Maana yake kuna neema ambayo unatembea nayo kwenye maisha yako, kuna nguvu unayotembea nayo kwenye maisha yako, ambayo hiyo nguvu sasa unayotembea nayo ndiyo inayosababisha baraka ya Mungu iachiliwe kwenye maisha yako.
Amen.
Lakini pia nikwambie hivi, kuhesabiwa haki huleta uponyaji. Sema kuhesabiwa haki
Kuhesabiwa haki
huleta uponyaji.
Huleta uponyaji.
Kuhesabiwa haki huleta uponyaji, huleta baraka za mwilini na za rohoni.
Kuhesabiwa haki huleta uponyaji. Huleta baraka za mwilini.
Kuhesabiwa haki huondoa laana kwenye maisha ya mtu.
Kuhesabiwa haki huondoa laana.
Mungu hawezi kukuhesabia haki alafu akakuacha kwenye laana.
Amen.
Na nisikia kwa Mungu.
Amen.
Mungu akikuhesabia haki anakutoa na kwenye laana. Sasa tendo la kuhesabiwa haki haliishi. Na nisikia? Ni maisha endelevu ya kila siku.
Amen.
Ukimwamini Bwana, unataka Mungu akuondoe kwenye umaskini, lazima umwamini kwa kiwango anachokuhesabia haki ili utoke kwenye hilo eneo uwe tajiri.
Amen.
Unataka Mungu akuponye ugonjwa, lazima umwamini Mungu kwenye eneo la uponyaji ili akuhesabie haki na akuponye. Kwenye imani hii napenda kusema, usipoelewa neno kwenye imani hii, matokeo ni magumu, matokeo ni finyu. Kiwango chako cha uelewa wa neno kitaamua na baraka ya maisha yako. Kumwelewa neno ndiko ambako kunasababisha wewe umuelewe Mungu.
Amen.
Ukisoma kile kitabu cha, nataka tusome kitabu cha Wagalatia 3:9 mpaka 1. Wagalatia 3 ile sura ya 6, nataka sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 9. Sema kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu Akahesabiwa haki.
Kama vile Ibrahim Akahesabiwa haki.
Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Fahamuni basi ya kuwa wale walio hao ndio wana,
Hao ndio wana wa Ibrahimu.
hao ndio wana wa
Kwa maana wale wote walio chini ya matendo ya sheria wako chini ya laana.
kwa maana wale wote walio chini ya Wapo chini ya laana.
Wako chini ya laana.
Wapo chini ya laana.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu
amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati
amelaaniwa asiyedumu yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati Ayafanye.
ayafanye. Tafakari hivi. Tunapoongea kitabu cha Torati leo ni Biblia, si ndio? Mnajua kama ndani ya Biblia vimeandikwa vitu vingi hatuvifanyi? Mnajua? Wangapi wanajua hivyo? Wangapi wanajua vimeandikwa vitu vingi hatuvifanyi? Nikupe mfano wa vitu vilivyoandikwa hatufanye.
Amen. Amen.
Umewahi kusoma habari za Ayubu? Alikuwa anatoa sadaka mpaka ya watoto wake. Anasema, Bwana, pengine watoto wangu wamekutenda dhambi. Sawa eh? Anaanza kutoa sadaka ya toba kuomba rehema kwa ajili ya watoto wake. Kuna malimbuko, si ndio? Wangapi wanafanya? Anasema amelaaniwa. Sawa eh? Kila mtu yameandikwa alafu asifanye kwenye sheria kule. Naelewa amefanya nini? Amelaaniwa. Ila huku kwenye neema tunawezeshwa vile vinavyotupaswa kufanya. Kwa kuna vitu unaweza usivifanye. Naomba nifafanue vizuri hapo nisije nikaenda mbali. Unaweza usivifanye na Mungu bado kwa neema, kwa sababu unamwamini akakuacha. Ila haina maana kwamba utapuuza sauti ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Kwa mfano, imetokea leo Mungu ananiamuru tu, kuna mchungaji yupo mahali fulani, hiyo 100,000 mtumie ule mchungaji, imeandikwa
Hapana.
Imeandikwa hiyo kwenye Biblia?
Hapana.
Manake Roho Mtakatifu kuna mambo anaweza akakuongoza. Biblia inasema sisi tu viungo katika mwili wa Kristo. Kuna jambo limeandikwa humu, Irene atalifanya. Kuna jambo limeandikwa humu, Mzee Peter atalifanya. Kuna jambo limeandikwa humu, sawa eh? Anaweza akafanya Mwanuke, akalifanya Mwanuke. Maana yake ni nini? Tunapokuwa viungo, naelewa? Tunapokuwa viungo, maana yake Mungu anatuungamanisha. Automatic yote haya tunajikuta tumeyatimiza. Lakini kwenye sheria ilitakiwa afanye mtu
mmoja.
Nirudie tena. Aliye chini ya sheria yupo kwenye laana ya nini? Ya Torati. Sema ili kwamba, mstari wa 14, baraka ya Ibrahimu. Sema ili kwamba baraka ya Ibrahimu
Ili kwamba
baraka ya Ibrahimu
iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
iwafikie mataifa katika tupate kupokea Kwa njia ya imani.
Tunapokea kwa njia nini? Ya imani. Maana yake hakuna njia ya kupokea pasipo imani. Unataka kupokea, lazima uamini. Ili nipokee, lazima ndani yangu niwe na nini? Na imani. Ukisoma kitabu hicho cha Warumi 4, andika hivi: nguvu ya imani ni Roho Mtakatifu. Andika hapo, nguvu ya imani ni Roho Mtakatifu. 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 Andika, nguvu ya imani ni Roho Mtakatifu. Manake mwamini yoyote, kinachomfanya imani iwe na nguvu Ni lazima Roho Mtakatifu awe ndani yake. Niwakumbushe, wanafunzi wa Yesu waliletewa mtu mwenye pepo. Walipoletewa yule mtu mwenye pepo, alipofika Yesu wakamwambia, Mwalimu, wanafunzi wako tumewaletea mtu mwenye pepo wasiweze kumponya. Yesu anawauliza kwa habari ya imani yao, sawa? Anawauliza, lakini mwishoni anasema mambo ya namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kufanya nini? Na kusali au kuomba. Lakini wanafunzi wa Yesu hao hao, wakati Yesu anasulubiwa, Biblia inasema wanafunzi wote walikimbia. Wote walikimbia. Lakini ile saa ambao walimpokea Roho Mtakatifu na Yesu hayupo, hawakukimbia hata kifo.
Amen.
Kwa sababu kulikuwa na nguvu ya imani ambayo ni Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Maanake ili imani iwe na nguvu, unamhitaji Roho Mtakatifu kwenye imani yako.
Amen.
Ukisoma kile kitabu cha Warumi ile sura ya 20 mpaka 22, sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 22, sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 22, sema lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu.
Lakini akiona ahadi ya hakusita kwa, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza.
Rudia, sema lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kutokuamini.
Lakini akiona ahadi hakusita kutokuamini.
Akiona huyu Ibrahimu akiona ahadi ya Mungu. Ngoja nikuulize swali. Wakati Mungu anazungumza na Ibrahimu kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa, utakuwa baba wa mataifa yote, alikuwa na aliona hilo taifa?
Hapana.
Alikuwa na watoto? Anapomwambia Ibrahimu toka, anatoka nje anamwambia Ibrahimu, umeziona hizo nyota? Huo ndo uzao wako, hautahesabika. Lakini alikuwa haoni. Hapa anasema lakini akiona. Manake huyu Ibrahimu alipoambiwa na Mungu, yeye alikuwa kwenye bayana. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Manake huku kwenye imani tunaona, unanielewa? Tunaona uzima kwenye imani, tunaona afya kwenye imani, tunaona yani lazima uone. Akiona, anatumia neno sema lakini
Lakini
akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini.
akiona ahadi hakusita,
Manake ukisita wewe haufanyi nini? Hauamini.
hauamini.
Ngoja niwape mfano mmoja. Petro siku moja wakiwa baharini, anamuona Yesu anatembea juu ya maji kabisa. Afa anamwambia, Bwana, kama ni wewe niamuru nije nitembee juu ya nini? Ya maji. Akamwambia, haya Petro, njoo. Petro alikuwa ni mtu fulani mwenye kimbelembele, sawa? Ukimsoma tu alikuwa na kimbelembele fulani. Biblia inasema Petro akaanza kutembea namna hii. Anapotembea, anapotembea, akapiga hatua ya kwanza, anapiga hatua ya pili. Wakati anaendelea kupiga ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, akaanza kuona mawimbi. Biblia inasema aliona shaka moyoni mwake. Alipoona shaka, Biblia inasema Petro akaanza kufanya nini? Kuzama. Lakini swali linakuja, huyu Petro alitembea juu ya maji na aliona, si ndio?
Amina.
Na aliona kabisa ninatembea juu ya maji, lakini alipoona shaka akaanza kuzama. Sasa kitu tofauti ya Petro na Ibrahim ndio ipo hapa. Ibrahim anasema hakusita kuto kuamini.
Kuamini
Manake yeye aliamini, hakuwa na mashaka. Manake nguvu ya imani ni mtu kutokuwa na nini? Na mashaka.
shaka,
Anasema hakusita kuto kuamini. Sema bali alitiwa nguvu kwa imani.
bali alitiwa nguvu,
Bali alitiwa nguvu kwa imani.
bali alitiwa
Ukisoma Matendo 2:7 anasema hivi, akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu mtapokea nini? Nguvu.
nguvu.
Maanake kumbe huyu baba yetu wa imani kilichomtia nguvu ni Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Mkristo aliyeokoka pasipo Roho Mtakatifu, hiyo imani haipo.
Nisikia kwa Mungu.
Amen.
Amini katika kutembea na Roho Mtakatifu, tamani katika kuhuishwa na Roho Mtakatifu ili imani iwe na nguvu. Wanafunzi wa Yesu walitembea na Yesu, waliona anaponya wagonjwa, sawa? Walitembea na Yesu, waliona viwete wanatembea, walitembea na Yesu, waliona wafu wanafufuka, lakini ilipofika saa ya kusulubiwa kwa Yesu walikimbia. Maanake hili neno unaweza ukalijua sana, sawa? Historia ya Biblia unaweza ukaijua sana, lakini kama hili neno la Mungu halijauishwa nguvu ya Roho ndani yako, imani yako haiwezi katiwa nguvu. Ili imani itiwe nguvu, unamhitaji Roho Mtakatifu.
Amen.
Unamhitaji huyo Roho Mtakatifu, anaitwa Roho wa neema, anaitwa Roho wa kuhuisha. Maanake huyo anahuisha maisha ya mtu, anafanya mtu anakuwa mpya, anafanya mtu vitu ambavyo haviendi viende na visogee mbele. Sasa kuna kitu sema huku akijua hakika, sema huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Huku akijua hakika Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Maana yake kumbe imani ni kuamini kwamba Mungu anaweza kufanya aliyoahidi kwenye neno.
Amen.
Hiyo ndo imani. Imani hauamini kwenye akili yako tu kwamba ipo juu juu. Imani unaamini Mungu amesema nini juu ya maisha yangu, Mungu anasema nini juu ya afya yangu, Mungu anasema nini juu ya familia, Mungu anasema nini juu ya uchumi. Mungu anazungumza kwenye kila eneo. Anasema akiamini Mungu anaweza kufanya kile alichoahidi.
Amen.
Mstari wa 20 anasema kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa haki.
Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa haki.
Ilihesabiwa kwake kuwa haki.
Ilihesabiwa kwake kuwa haki.
Najua nikikwambia Ibrahim alikuwa na Roho Mtakatifu unaweza ukanishangaa, si ndio? Kwa sababu si umeambiwa kwamba kwenye Agano la Kale Roho Mtakatifu hakuwepo, eh? Fungua Mwanzo 2:27. Fungua kitabu cha Mwanzo 27. Tunaanzia hapo uone kwamba Ibrahim alikuwa na Roho Mtakatifu. Nataka labda tusome mistari michache 20. Sema Ibrahim, tunaanza mstari wa kwanza. Sema Ibrahim akaondoka huko kwenda nchi ya kusini,
Ibrahim
Akaondoka huko kwenda
akakaa kati ya nchi ya Kadesh na Shuri,
akakaa katika,
akakaa kati ya
naye akatembea katika Gerari.
naye akatembea katika Gerari.
Ibrahim akanena na Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu.
Ibrahimu akanena na Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu.
Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara.
Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara.
Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku,
Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto usiku, akamwambia,
akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu.
umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu,
maana ni
Basi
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 sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu.
sababu ya mwanamke, maana
Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki?
basi alikuwa akasema, "Ee Bwana, utaua hata taifa la
Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu?
Je, hakuniambia huyu ni ndugu yangu?"
Na mwanamke mwenyewe naye alisema, huyu ni ndugu yangu.
Na mwanamke mwenyewe, huyu ni ndugu yangu.
Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi.
Kwa ukamilifu wa na kuwa safi nimefanya,
Lakini Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi,
lakini Mungu nami nimejua kwa ukamilifu
umefanya hivi,
ndipo nikakuzuia usitende dhambi.
ndipo usitende.
Kwa hiyo sikuacha umguse.
Kwa hiyo sikuacha.
Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi.
Basi sasa umrudishe maana yeye naye upate.
Basi usipomrudisha, fahamu ya kwamba hakika utakufa wewe na watu wote ulionao.
Basi ufahamu ya kwamba na watu wote ulionao.
Angalia Mungu alivyo mkali. Ibrahimu amedanganya kwamba ni dada yake. Ibrahim kwamba huyu ni dada yangu, lakini Mungu anamtokea Abimeleki, anamuita mfu wewe, maana wewe ni mtu uliyekufa, wewe ni maiti inayotembea. Naelewa? Kwa sababu amemchukua mke wa nani?
Wa Ibrahim. Na nataka nikwambie nguvu ya agano. Sawa eh? Nguvu ya nini? Ya agano. Mungu amefanya agano na Ibrahim. Alafu ukumbuke huyu Ibrahim ni baba wa mataifa yote. Unapomwongelea Sara ni mama wa imani kwa mataifa yote. Alafu kuna jamaa anataka kulala na Sara. Ndio maana Mungu anaingilia kati. Anamwambia wewe na watu wa nyumba wako usipomrudisha huyo mke utakufa. Nilikwambia jana kama sisi ni agano la Ibrahimu, sawa eh? No, nitakusomea huko mbele Mungu alifanya nini. Hakuishia hapo. Anasema nenda kuombea utapona. Mungu alichokifanya ukiendelea, alifunga uzao kwa mke wa Abimeleki. Naelewa? Naelewa mtu wa Mungu?
Amen.
Yaani Mungu amefunga uzao hapati mtoto. Sasa jiulize, leo tumeokoka. Unasikia yule ameokoka. Katika mtoto wa kwanza, wa pili, yule wa tatu yule, sawa sio wake, mama alichepuka. Bwana asifiwe. Au unasikia okay, sikuhukumu, lakini kuna kitu nataka nikufundishe, sawa eh? Au unasikia kwamba mume wako, sawa eh, amezaa wapi? Nje, akiwa na wewe umeokoka. Kuna shida kwenye agano. Kuna shida kwenye agano. Yaani inatakiwa akienda huko hamuna kitu. Nirudie tena.
Amen.
Nirudie tena. Mwanaume anatoka, mama umeokoka. Inatakiwa akienda kule kwa sababu kuna agano, kila kitu kinalala. Nirudie tena.
Nakuelewa.
Nirudie tena. Yaani akifika kule kila kitu kinalala. Kimya. Bwana ameingilia kati. Si unatembea na agano? Unaelewa? Leo watu wanazaje? Mtu anazaje mtu umeokoka anazaje na mume wako? Maanake tuna shida kwenye kuamini kwetu. Tuna shida kwenye agano. Kwa huyu, ngoja niwaambie. Ngoja niwaambie. Sema Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Funga kizazi, kama kuna mtu funga kizazi. Umeelewa eh? Funga kizazi, funga kizazi. Ni nguvu ya agano. Funga kizazi. Usiletee utani. Na nisikia mtu wa Mungu? Usiletee nini? Utani. Yaani mtu anaenda kulala na mke wangu na vitu vimesimama, kuna shida kwenye agano. Unanielewa? Kuna shida kwenye agano. Kuna shida. Mimi naongea ukweli. Ile kwa sababu niye mpo mwilini, mmekula maziwa ambayo yamegoshiwa, unaona ni sawa. Unasema Bwana ndo amenipa. Funga kizazi. Unanisikia? Funga. Yaani kizazi kipatikane kwako tu. Inawezekana. Mnanisikia kwa Mungu?
Amen.
Tufikie ukamilifu huo. Ninasema
Wezekana.
inawezekana. Ngoja niwaambie. Si unaona huyu Abimeleki amemchukua Sara eh? Nikusomee Biblia mbele uone ilivyo tamu ili agano. Haya. Sema hivi. Tuanze mstari wa 15, nasema Abimeleki akasema, nchi yangu iko mbele yako, kaa upendapo.
Abimeleki akasema, nchi yangu iko, kaa upendapo.
Naye akamwambia Sara, tazama, nimempa ndugu yako fedha 1000.
Naye akamwambia, tazama, nimempa ndugu yako
Kwanza ngoja nikwambie, sio tu kufunga kizazi. Wewe si ulisubutu kutembea na mke wangu, inatakiwa unilipe. Mimi si nilimtolea mahari. Abimeleki hakwenda mikono mitupu. Nirudie tena. Akwenda kwa Ibrahimu mikono mitupu. Nimekusamehe bure. Tembea na mke wangu na kusamehe bure. Ushindwe kabisa. Umeelewa vizuri? Sema Ibrahimu akasema, nataka nimerudi mstari nirudi mstari wa 12.
Ibrahimu
Aha. Haya, twende kwa mstari wa 15. Sema Abimeleki akasema, nchi yangu iko mbele yako, kaa upendapo.
Abimeleki nchi yangu iko kaa upendapo.
Naye akamwambia Sara, tazama, nimempa ndugu yako fedha 1000,
Naye akamwambia, tazama, nimempa
Fedha
itakuwa kifunika
itakuwa kifuniko
itakuwa kifuniko cha macho yako
cha macho yako mbele ya wote walio pamoja nawe.
mbele ya wote
Pamoja nawe, nao utakuwa na haki mbele ya watu wote.
Mbele ya wote nao utakuwa na haki mbele ya watu wote.
Ibrahim akamwomba Mungu, akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana.
Ibrahimu akamwomba akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana.
Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki
Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani
Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu
wasizae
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 kwa ajili ya Sara mkewe,
kwa ajili ya Sara,
kwa ajili ya Sara,
wasizae kwa ajili ya Sara mkewe.
wasizae.
Hivi unaelewa neno? Eh? Unaelewa neno? Yaani mtu anatembea na mume wako anazaa, na wewe ni mrithi wa agano, haiwezekani.
Amen.
Unaweza usinielewe, lakini haiwezekani. Tukirithi agano tunarithi kila kitu. Unajua wamama mnaweza